Hello Bwana George.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama sana bwana Kiti.
Naomba ongee kwa sauti kidogo. Habari ya asubuhi.
Ah, salama nakusikia.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Bwana Ghost hapa.
Okay.
Na tumepokea ujumbe wako, ungependa kupatanisha na dadako.
Eh.
Ulimfanyia nini huyu dadako?
Ah, mimi nakuwa kati Nakuru. Sasa hii siku ya Christmas nilikuwa nimeenda nyumbani. Sasa kwa ile harakati nilikuwa nyumbani, tu sister yangu alikuwa anafanya form 4 last year. Sasa alikuwa nyumbani tu tukikaa nao. Lakini alikuwa anapenda penda kualika vijana mayoyo hawa.
Alikuwa anapenda kualika kwako ama kwenyu nyumbani?
Unajua tuko hapo nyumbani tumejenga tu karibu karibu, si eti mbali, ni kama tu hizo manyumba za Wajaluo. Sasa karibu karibu. Sasa alikuwa anapendaga, mimi naona vijana vijana wanakaribisha nyumbani na sijui ni wakina nani. Naona tu marasta nini. Sasa nikachukua jukumu ni kuuliza huyu sister wangu. Nikaambia mbona unaalika alika hawa watu, ni wakina nani hawa? Lakini hapo anataka tukae na yeye tuongee.
Alafu nini katokea?
Alisema sasa mimi nilijaribu kuongea na yeye akakataa. Mimi nikachukua hasira zangu wakati alikuwa huyo mgeni mwenye alikuwa amealikwa alipotoka.
Mgeni mgani huyo?
Kama vijana tu, vijana wenye walikuwa wamealikwa nyumbani. Sasa walipotoka mimi sasa huyu sasa wangu aliporudi nyumbani akiescort hao. Akakuja akaingia jikoni, nikajaribu kuuliza yeye. Akakataa. Mimi kwa hasira zangu unajuaga sasa mimi nilichukua hasira haraka. Nikafuruta yeye, nilikuwa na panga mkononi, nikakonga yeye na panga.
Ukampiga na panga.
Nikampiga na mimi nilikuwa nasikia tu, sikuwa nataka nikate. Nikafinya tu tumbo na panga hivi, lakini sikuwa nataka nitunge.
Alafu
Si hiyo panga sasa kwa ile harakati alikuwa ng'ang'ana kutoka, alipoanguka chini. Panga ikaanguka chini. Sasa mke wangu alikuwa karibu akashika panga akatupa mbali na akakimbia. Wote wakakimbia. Sasa mimi nikabaki peke yangu tu hapo kwa
Kwa hivyo panga haikumdunga.
Haikumdunga. Nilikuwa nasikia tu, sikuwa nataka nitunge. Ndio asirudie tu hizo mambo.
Alafu nini katokea?
Sasa wazazi walikuwa wametoka nyumbani kidogo, walikuwa wameenda kwa senda, wakapigiwa simu. Wakakuja wakatuketisha, tukaongea nao, nikaomba msamaha, lakini ni kama tu alinisamea tu kidogo ile ya kushikilia tu. Hakufikisha ndani kabisa.
Okay, kwa hivyo hata mpaka hadi wa leo bado hamjasameana vizuri.
Tunaongea tu lakini ni ile tu, lakini sio kama kawaida. Tulikuwa tunapendana sana, yani ile tunaongea kabisa mambo mingi na yeye. Ni mdogo nyumbani. Sasa nilikuwa nampenda sana kwa masomo yake.
Okay.
Sasa hiyo kitu iliniuma sana paka nikaonelea niwajulishe ndio hata nyinyi mnisaidie kidogo.
Uweze kumwomba msamaha.
Turudiane tu vizuri na sister yangu mwenye nampenda sana.
Una miaka mingapi Bwana George?
Niko na 30 years.
Na huyu dadako?
Ako na 20.
Ako ni 20, ndiye amemaliza shule juzi vile umejieleza pale.
Alimaliza shule.
Haya basi, hebu shikilia hapo kidogo. Tunaenda kwa habari za saa 2:30. Baada ya habari za saa 2:30 tutampigia dadako simu ili uweze kumwomba msamaha rasmi, eh?
Sawa sawa.
Okay. Na hii mambo ya kushtuana na panga, by the way. Unajua tumepata visa vingi sana.
Kabisa.
Ati nilimpiga tu na panga, sikuwa nataka kumkata, nilimpiga tu slap na panga.
Especially huko shambani.
Ni jambo ambalo nafikiri kwamba ni muhimu tuweze kuiangazia. Halo, Meda. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unajua nani anakupigia simu? Unajua nani anakupigia simu? Hello?
Sijui.
Unanipata Meda?
Eh.
Unanipata eh? Halo?
Hello?
Mimi naitwa Gidi.
Na niko na mwenzangu Ghost, tutakupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama mali huko umesikiza Radio Jambo, mwai kusikiza Radio Jambo ama unasikiza Radio Jambo?
Ai, sikuangi fan.
Au hausikizi eh?
Mm.
Kwa hivyo leo kuanzia leo na ningependa uanze kusikiza Radio Jambo. Eh?
Okay.
Huo lakini unajua vile unaipata maeneo huko?
Eh?
Huko pande gani?
Niko side za Narok.
Pande za Narok eh?
Mm.
Narok ukitaka kupata Radio Jambo unaweka
Lakini si Narok town, niko Mulot.
Mulote.
Mm.
Hata hapo Mulote unaweka 97.3, 97.3 hapo utapata Radio Jambo.
Sawa.
Lakini Meda iko hivi eh?
Eh.
Kuna ndugu yako ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia last year alikukosea sana mpaka hata akakubebea panga akitaka kukupiga na panga.
Alafu?
Na anasema kwamba anasikitika sana na angependa kukuomba msamaha siku ya leo.
Okay, sawa.
Sijui kama unakumbuka hicho kisa ama ilikuwa ni nani?
Ni ndugu yangu.
Ndugu yako.
Mm.
Kwani nini ilitokea hiyo siku?
Wajua kuna mgeni alikuwa amefika nyumbani. Alafu huyu mgeni haikuwa mpango wangu kuminvite. And then vile aliingia nikamtengenezea chai akakunywa. And then vile alitoka ndo brother yangu hakufurahia. Alipojaribu kuniuliza nikamweleza vile iliko. Tena tu kupatana hapo ndo nikamwambia ni heri wazazi wakiwa ndo nieleze wote. Alafu sasa hapo tena kupata kuo ndo akaamua sasa kufanya hivyo.
Akaamua kuanza kupiga.
Mm.
Okay, na huyu mgeni alikuwa nani huyu?
Huyu mgeni ni wa Kapsoi.
Alikuwa nani wako? Ni rafiki yako?
Alikuwa rafiki yangu. And then by the way huyu mgeni alikuwa na mpango ingine. Sikuwa nimefurahia mpango, then akakuja tu.
Alikuwa na mpango gani?
Alikuwa akitaka ni to make friendship.
Oh, alikuwa anataka uhusiano na wewe.
Mm.
Oh, vijana ambao wanataka uhusiano. Sasa alikuwa amekuja kukutembelea kuona vile anaweza anza uhusiano na wewe.
Eh,
Ah, lakini ndugu yako anasema walikuwa wengi na wengi wao walikuwa marasta na mayoyo. Unajua yoyo?
hapana, ni mmoja, walikuwa wawili.
Walikuwa wawili tu.
Mwingine ni wa jirani hapo tu.
Na huyo mwingine pia alikuwa anakutaka.
Hapana, alikuwa tu.
Oh yeah, alikuwa anatembea tu. Ah, okay.
Mm.
Haya, Bwana George yuko hapa kwa line. Angependa kukuomba msamaha. George,
Yes.
umesikia dadako ndio huyo anazungumza?
Nimesikia.
Haya, hebu muombe msamaha tusikie basi.
Okay. Meda. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
So nimechukua hii jukumu
Mm.
nikuombe msamaha bwana. Unajua nilikukosea sana siku ile.
Mm.
Sasa nilikumpiga na panga.
Mm.
Hata sikuwa nataka nikuumiza ama nikufanyie chochote, lakini nilikuwa nataka nikushtue tu, ndio hiyo mambo iliniuma sana. Yaani juu nilikuwa nahofia sana masomo yako, sitaki nini uanze saa hii kusikia mambo ya siti na hani. Sasa hapo hiyo kitu iliniuma sana, nikasema umeanza kupotea saa hii na bado mambo ya shule inakuandama. Nikasema umalize kwanza mambo ya shule, ndio hayo mengine yatakuja baadaye.
Mm. Mm.
Sasa haki ni ile hasira tu ndio nilichukua mimi mwenyewe, ndio nikaamua hivyo.
Mm.
Haki sister, haki naomba tu unisamee juu siku ile hata nilihisi tu huku nisamea poa, lakini nataka sasa useme kwa roho yako mbele ya watu wengi wa Radio Jambo wenye wananisikia, unisamee kabisa, ndio redio yetu irudi tu kama zamani vile tulikuwa Tunasikizana na wewe, tunaongea mambo mengi na wewe, mambo ya maisha. Sasa nataka tu kama kitambo haki sister.
Okay, sawa. Nimekusamehe.
Haya, asante sana.
Okay, Meda, uko sure umemsamehe?
Nimemsamehe.
Umemsamehe? Umetoa machungu yote kwa roho yako, eh?
Imeisha.
Kwa hivyo ilikuwa nafaa aelewe tu huyu alikuwa ni rafiki tu anakuja na alikuwa na nia zake, lakini hamkuwa na mambo mengine mabaya. Okay, ni vile labda huenda hakuwa na kuelewa huyu ndugu yako.
Pardon?
Okay, sasa hivi unafanya nini Meda?
Saizi nilikuwa kompyuta, sasa nimemaliza saizi muda.
Oh, uko college unasomea kompyuta. Ah, unasomea kiwango gani? Ni certificate, diploma?
Ni certificate.
Certificate, eh? Kwa hivyo sana sana unasoma packages.
Yeah.
MS Word, MS Excel. Oh, na mengine. Eh?
But nimemaliza.
Oh, umemaliza, eh? Okay. Haya basi. Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba umeweza kusamehe ndugu yako. Tunakutakia kila laheri na pole sana kwa yale ambayo ulipitia. Na natumai kwamba baada hapa mtaweza kuzungumza kama ndugu na dada bila shida yoyote.
Okay.
Bwana George, umefurahia kwamba tumekupatanisha na dadako?
Yes, nimefurahia sana.
Haya, maneno mazuri ambayo ungependa kuambia dadako, tafadhali mwambie tukimalizia patanisho.
Okay, haya sister Meda. Haki sasa chenye nakwambia tu, haki ujue sister, ndoto yako ambayo umekaribia kutimiza kwa maisha yako, sio mambo kama ya switi na hani haki sister, itaweza kukuharibia future yako kwa siku moja tu. Kwa unaweza kustukia umepata mimba ama ugonjwa, na hapo ujue sasa hapo itakuwa mwisho wa ndoto wako haki sister. Sasa uvumilie tu haki yote, baadaye tu hiyo ndio itakukujia mara ya mwisho. Sasa ukishamaliza mambo ya shule nini haya utajipanga sasa, hiyo itakuja tu peke yake.
Sawa.
Sasa uvumilie tu, uvumilie tu masomo, sio ngumu, uvumilie tu. Ukimaliza hata utapata tu hiyo hiyo yote hapo hapo mbeleni.
Sawa.
Sawa, sawa sister.
Okay.
Asante kwa kutusamea.
Haya basi, na Meda, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia ndugu yako tukimaliza?
Yes. Okay. Kenye namwambia George.
Yes.
Hello. Hello ndugu.
Nakusikia.
Ningependa tu kusema okay, maybe ilikuwa mpango wa Mungu unirekebishe tena na nashukuru tena.
Nakusikia sister. Haya sawa.
Alafu nitatii yenye umesema, nita make sure sitaenda against.
Sawa sawa.
Nakupenda sana.
Haya, asante.
Wow.
Haya.
Pongezi sana na washukuru sana. Lakini jambo ambalo ningependa kuambia Bwana George, pia wewe inaonekana kwamba uko na jealousy pia kidogo on your sister.
Yeah.
Nimegundua hiyo vile unazungumza. Eh? Kwa kumbuka wewe dadako ni mkubwa sasa hivi ashafika miaka 20. Ndiyo unaweza kumpatia mwelekeo, ndiyo vile umesema unaweza mwelekeza, lakini usiingilie mambo yake pia sana. Mpatie freedom yake tafadhali pia, eh?
Okay.
Mwelekeze tu, lakini uache hiyo, kuna jealousy fulani nasikia uko nayo hapo kidogo tu. Nimesikia kiumbali, eh? Eh? Dadako ana uhuru wa kuzungumza na wanaume akitaka, eh? Ana miaka 20, kwa hivyo anajua ya mambo, lakini si vibaya kumwelekeza, si vibaya kumwelekeza, lakini usikue pia sasa umemkalia sana pia.
Okay.
Unamwambia ati hapana huyu ako na rasta, wachana na yeye. Hapana huyu anakaa, pacha huyu ako na macho kubwa. Hapana huyu, hapana ndugu yangu, eh?
Sawa.
Mmenipata? Asanteni sana. Ama vipi Meda? Si ni hivyo?
Ni hivyo, ni hivyo.
Unaona Meda anajua hii. Usimkalie sana pia.
Lakini nawashukuru sana kwamba mmeweza kuzungumza na Radio Jambo na mmeweza kusameana na muendelee kuzungumza kama ndugu na dada, eh?
Sawa sawa.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen.